Salimia jirani yako, mwambie Mungu ni mwema kila wakati. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Ni mwema kwako? Na mbona umenuna nuna? Ni mwema kwako asubuhi ya leo? Kama ni mwema, furahia Mungu, shangilia Mungu, mfurahie Mungu wetu, manake anatupenda. Haleluya. Mungu anakuwa mwema kila wakati. Si ati wakati mambo ni mazuri, hata yakiwa mabaya Mungu anakuwa mwema. Ndio maana tunasemaga God is good all the time. Yaani Mungu huwa mwema kila wakati. And that is his nature. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni nature yake. Yeye ni mwema kila wakati. Hata kama kuna shida bado yeye ni mwema. Na ndio maana hatuachi. Ndio maana huwa hatuachi Mungu wetu. Kwa sababu gani? Tukipitia katika majaribu bado yeye ni mwema. Huwa habadiliki. Sisi ndio huwa tunabadilika, tuanze kuona kwa nini nimekutana na hili? Kwa nini imekuwa hivi? Mbona nimekosa? Mbona nimefinyiliwa hivi? Bwana Yesu asifiwe. Lakini yeye anabakia mwema kila wakati, kila dakika, kila saa, asubuhi, mchana, jioni, yeye ni mwema. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako Mungu ni mwema kila wakati. Huyu Mungu ni mwema wapendwa. Ndio maana namsifu asubuhi, mchana, hata na jioni. Bwana Yesu asifiwe. Huwa tunasikiza maneno vile wimbo unaenda, Ndio maana namsifu asubuhi, saa 6, mchana na jioni. Saa 6 na jioni. Yeye ni mwema. Hata ukishinda njaa yeye ni mwema. Hata ukikosa fedha yeye ni mwema. Ukipata yeye ni mwema. Bwana Yesu asifiwe. Ukipata gari yeye ni mwema. Ukitembea mguu kama vile dada Samuel ametembea, yeye ni mwema. Juzi mwingine alikuwa anashuhudia, alikuja na lori na ukawa ni muujiza na watu wakafurahi. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ni mwema hata ukija na lori, ukija na matatu, ukija na ndege, bado yeye ni mwema. Bwana Yesu asifiwe. Yaani huyu Mungu sijui nimpe nini asubuhi ya leo. Ukitafakari wema wa Bwana, yaani utatamani tu kusema asante, asante. Asante Mungu maana wewe utabakia kuwa Mungu. Asante Mungu maana wewe utabakia kuwa Mungu. Hata nipite kati ya uvuli wa mauti, bado wewe Mungu unabakia kuwa Mungu. Jina la Bwana liinuliwe. Na tuombe. Baba, nakushukuru kwa ajili ya maisha yetu. Asante maana wewe ni Mungu mwaminifu katika maisha yetu. Asante maana unatupenda, haijalishi Bwana kile ambacho tunachopitia, lakini unatupenda kila wakati. Baba, unatujali kila wakati, ndiposa tunasema ya kwamba wewe ni mwema. Asante kwa wema wako, asante kwa fadhili zako, asante Bwana kwa uaminifu wako, asante kwa ukuu wako Bwana. Naomba ukatende mema, naomba Jehova ukajidhihirishe na ukaendelee kutawala hata kipindi hiki cha neno Bwana. Baba, naomba ukanitumie, maana mimi ni chombo chako. Nena nami nikaweze kunena na watu wako Bwana. Achilia upako wako, achilia nguvu zako, achilia mausia yako Mungu wa Israeli. Acha ukanene nasi kupitia kwa neno lako, na sifa na utukufu Bwana zitaweza kukurudia. Acha neno hili Bwana likatuponye, likatuinue na likatupeleke viwango vingine. Nakemea maroho yote kinyume ambao huinuka wakati wa neno, kila uzito, kila mausingizi ya giza katika jina la Yesu. Naomba Bwana ukachukue nafasi yako na ukatende mema. Ni kwa Yesu Kristo tumeomba na hata kushukuru. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tukumbushane juu ya kupanda na kuvuna. Bwana Yesu asifiwe. Kupanda na kuvuna. Sema kupanda na kuvuna. Nani huwa anafurahia kupanda? Kama kupanda huwa ni process ngumu. Kupanda na kuvuna. Watu wengi huwa wanafurahia mavuno. Lakini kabla uje kuvuna lazima umepanda. Na lazima pia umetengeneza. Bwana Yesu asifiwe. Kabla uje kupanda lazima umetengeneza kama ni shamba. Bwana Yesu asifiwe. Kupanda na kuvuna. Jina la Bwana liinuliwe. Nataka tusome maandiko katika kitabu cha Wagalatia 6.
Galatians chapter 6 verse 7. Verse 7 and 6. 7 and 8. Ndio baadaye tusome 9. Maandiko yanasema hivi: msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Bwana Yesu asifiwe. Alafu tukienda verse 8 inasema, maana yeye apandaye kwa mwili wake, katika mwili wake atavuna uharibifu, bali yeye apandaye kwa Roho, katika Roho atavuna uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunajifundisha juu ya mambo ya kiroho ama ya ufalme. Bwana Yesu asifiwe. Kupanda na kuvuna. Kwa hivyo katika ufalme natakikana kupanda katika roho. Bwana Yesu asifiwe. Kupanda katika roho. Maanake tunaambiwa ya kwamba yeye apandaye katika mwili atavuna yale ya mwili, lakini apandaye katika roho atavuna ya roho. Bwana Yesu asifiwe. Je, yale ya roho, kupanda katika roho, unaweza ukauliza ni namna gani naweza panda kupitia kwa roho? Bwana Yesu asifiwe. Maandiko anasema ya kwamba tupande katika roho, tupande katika roho, maanake sisi ni wateule wa Mungu. Vile ambavyo umeokoka, lazima ukaangalie vile unavyoenenda ama vile unavyokaa ama vile unavyoishi. Jina la Bwana liinuliwe. Ni ya kwamba unapofanya mema utavuna mema, na unapofanya mabaya unavuna mabaya. Si ndio hivyo inaendaga? Unaweza panda maharagwe na uvune mahindi? Haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe. Wakati umepanda mema utavuna mema. Ukipanda upendo utavuna upendo. Ukipanda chuki unavuna nini? Chuki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kama wana wa Mungu, kama Wakristo, tunatakikana kuangalia haya mambo sana, ama kuangalia vile tunavyokaa, vile tunavyoishi, vile tunavyoenenda, kwa sababu Mungu atatupa matokeo ya vile tunavyokaa. Wakati unapopanda upendo, wakati unapopanda wema, ya kwamba huo wema utauvuna. Unapenda tu, yaani unapopita unapenda tu. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi ni nani unayempenda, lakini ile tunda la upendo liko ndani yako, uko na wema ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo ni lazima mtu awe anajiombea, manake tuko na huu mwili wa damu na nyama. Wakati unapokaa lazima kama Mkristo ukaweze kumwambia Mungu, naomba ukanijalie upendo ambao ulikuwa nao, manake ulitupenda hata ukakufa, ukamtoa mwanawe msalabani, akakufa kwa ajili ya dhambi zetu. Kwa hivyo unakuta ya kwamba kupenda, unaweza kuwa ya kwamba unataka kupenda, lakini huu mwili unakataa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa nini mwili unakataa? Ni kwa sababu mwili uko na dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Na mwili huo unapinga mambo ya rohoni, na hiyo kupenda ni mambo ya rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Na unakuta ya kwamba wakati Mungu anataka kukuumbia ili tunda la upendo, yani shetani anapinga. Kwa nini upende fulani? Kwa nini utende wema? Alafu shetani naye anataka kupanda nini? Chuki ndani yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa kama mtu wa Mungu lazima hivi vipengele tuvidai kwa Mungu. Ndio maana tumeokoka. Ndio maana unakuta ya kwamba wakati umeokoka lazima uanze kuangalia, je, ni wapi ambapo sifanyi sawa na Mungu? Mahali pengine hata utakikani kupenda, lakini Roho wa Mungu anakulazimisha ukaweze kupenda. Upende kwa lazima. Manake watu wengine hata ukiwapenda, huo upendo hauingii. Bwana Yesu asifiwe. Wengine hata ukiwapenda, yani hawapendeki. Bwana Yesu apewe sifa. Hata ukifanya hili, hata ukifanya nini, sasa ni wewe ujiombee na umwambie Bwana, nisaidie kupenda.
Bwana asipokusaidia hautaweza. Na hiyo itakuwa ni mbegu unayopanda, mbegu ya upendo. Bwana Yesu asifiwe. Maanake ukipanda chuki, maandiko yanasema kwamba utavuna chuki. Ukipanda kutopenda, na wewe utaenda mahali uone watu wanakusoma. Nasema sasa huyu anapita pita. Alafu unashangaa kwani nini? Ni ile mbegu. Bwana Yesu asifiwe. So unakuta ya kwamba mambo kama haya lazima tuanze kumwambia Bwana nisaidie, hata kama sisikii kupenda, Bwana nisaidie nikaweze kupenda. Mtu mwingine hata anakukosea kila siku, lakini maandiko yanakwambia kwamba ukaweze kumpenda. Je, utawezaje kumpenda? Lazima ukaweze kumwomba Mungu, lazima ukaweze kuitisha nguvu kutoka kwa Mungu. Manake hautapanda hii mbegu ya upendo kama hujaitisha nguvu kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Utajikuta saa zingine umekosa kupenda kwa sababu gani? Ya yale matendo ambayo unayoona mtu anakufanyia. Lakini tunaambiwa kwamba tukaweze kupenda. Manake hii ni mbegu tunapanda. Utafanyaje kama Mkristo? Lazima ukaweze kuitisha nguvu kutoka kwa Bwana. Na Mungu ndiye atakaye kusaidia ili ukaweze kushinda, ili ukaweze kukabiliana na hizo hali, na ili ukaweze kupata mavuno mazuri. Kuna mtu anapendaga mavuno mabaya. Hata wakati tulikuwa tunapanda mbegu zetu shambani, tulikuwa tunamwambia Bwana tusaidie na ulete mvua tukaweze kupata mazao mazuri. Unaweka pia na mbolea, unajitahidi, unatoa kweke, unaangalia kama kuna lolote la kufanya ili ukaweze kufanya nini? Ukaweze kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo hata katika mambo ya rohoni ni hivyo, lazima tukaweze kujitahidi kupanda mambo mazuri, tukapande mema ili tukaweze kuvuna mema. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo tumesoma verse 7, maandiko yanasema ya kwamba msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Na hii kupanda iko kwa upana sana, si kwa kupenda tu, si kwa wema tu. Kuna mambo mengi sana ya kiroho hapa yanachangia ili ukaweze kupata kufanya nini? Ili ukaweze kuvuna mambo mazuri. Maana yeye apandaye kwa mwili wake, katika mwili wake atavuna uharibifu. Kwa hivyo tukipanda kwa mwili tutavuna nini? Uharibifu. Bwana Yesu asifiwe. Si Mungu atusaidie. Manake hapa ni Mungu tu akaweze kufanya nini? Akaweze kutusaidia. Verse 9. Tena tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho. Usichoke kutenda mema mpendwa. Hata kama yule ambaye unayemtendea mema haoni, usichoke. Bwana Yesu asifiwe. Usichoke kumtendea Mungu wema kila wakati. Usichoke. Na unapotenda mema usitende ili uonwe na watu ama watu wakwambia kwamba umefanya vizuri. Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unapofanya mema usiangalie kusifiwa na watu, usiangalie hao watu hivi, kwani hawaoni huu wema? Kwa nini hawasifu vile ninafanya? Kwa nini hawaniambia kwamba umefanya vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Unapofanya wema usiangalie watu wakusifu. Hayo mema unayoyafanya unafanya ni kwa ajili ya Mungu. Manake maandiko yanasema ya kwamba utavuna kwa wakati wa Mungu. Na unapofuata kanuni za Mungu ni ya kwamba kuna wakati wa kila jambo. Hata unapopanda uone ya kwamba mavuno yamechelewa, endelea hivyo, manake kuna mbegu ambazo hazileti mavuno haraka. Bwana Yesu asifiwe. Mavuno huja kwa wakati wake. Kwa hivyo usichoke kutenda mema, usichoke mpendo, usichoke kupenda, usichoke kufanya mambo mazuri, usichoke kubariki, usichoke kusaidia, usichoke kuwafadhili hata na wengine ambao hawana. Bwana Yesu asifiwe. Muda mwingi watu huchoka. Unafikia mahali unasema kila wakati nawasaidia na hakuna chochote ninaona, hata hawana hata shukrani. Endelea kusaidia, utavuna kwa wakati wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Usianze kunung'unika, maanake unaponung'unika unachelewesha baraka yako, unachelewesha mavuno.
Wana wa Israeli wakaanza kumnung'unikia Musa. Oh, Musa ukatutoa Misri. Unatupeleka sijui wapi na hatuoni lolote. Tunateseka, hata afadhali tungebakia pale kwa utumwa. Wakalalamika, wakalalamika. Na wakaambiwa vile mnavyolalamika hata hiyo nchi hamtaiona. Wakakufa njiani. 40 years wanazunguka tu, hawafiki. Wako tu pale. Wanazunguka. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wanaenda na hawafiki. Ni kama utoke hapo unaenda Mombasa na uzunguke 40 years hujafika. Umeenda kutafuta kazi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani huoni njia, na njia ya kwenda iko true straight, lakini huoni. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya malalamiko. Wewe unapopanda, unaposaidia, unapofanya mema, usiangalie yule unayemsaidia. Bwana Yesu asifiwe. Unapoangalia yule unayemsaidia ni ya kwamba unataka appreciate lakini hawezi. Unataka aone vile unamsaidia lakini na yeye haoni. Alafu unabakia pale ukilalamika, alafu unaharibu kila kitu. Alafu mbegu haitamea. Alafu mavuno hayatakuja. Hasara ni kwa nani? Ni kwako ama ni kwa yule ambaye unayemsaidia? Ni kwako. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo hivyo ina apply hata ukiwa unasikia kumtolea Mungu. Hata siku moja usiseme, hey, na kweli sina chumvi. Usifikirie hivyo. Unapofikiria kutoa, toa. Unapofikiria kusaidia mtu, msaidie. Na usifikirie vile huna, vile utapata vipi. Kuna mama nilikuwa naona video ingine na nikashikwa na huruma sana. Kuna pasta alijifanya amepotea njia na akapata mama akifua nguo zake. Ana watoto wadogo sijui kama wanne hivi. Ako pale anafua, na ukiangalia kweli mahali ako, hiyo nyumba yake ukiangalia kweli hiyo mama ako na shida. Akafika huyo pasta akamsalimia vizuri, akamwambia na nimepotea njia. Naweza anaonyesha sijui shule gani. Akamwambia nenda hivyo, nenda hivyo, sijui vipi vipi, alafu utafika. Huyo pasta kabla hajaenda akamwambia, na nimesikia kiu, naomba unisaidie na maji. Akasaidiwa na maji. Aliposaidiwa na maji, akakunywa maji akamaliza. Kidogo kidogo akamwambia tena, ninasikia njaa, umepika chochote? Yule mama akasema sijapika, lakini nilikuwa na ka 50 hapa, nilikuwa nataka kwenda kununulia watoto wangu kakitu tukule, yaani tuwe tumepata lunch. Yule mama akasikia vile amesikia huyu ako njaa, akaenda akamtolea ile 50, na hakuwa na ingine, hakuwa na chochote. Akaenda akaitoa, lakini kama aliamua mimi na watoto wangu acha tukae, kwa sababu ile hali ninaona ya huyu ni mbaya zaidi. Akamsaidia. Baada ya hivyo akashukuru sana na akaiweka kwa mfuko. Alafu akamwambia, wewe mama, naona una moyo wa huruma sana. Umeniambia uko na 50 na hii ndio umenipatia, na ulikuwa uende kununua chakula mkule na watoto wako. Mimi nilikuwa napima tu nione kama mtu akija hapa akihitaji msaada utamsaidia. Kwa hivyo badala ya hii 50 umenipa, chukua hii 1000 ukule na watoto wako siku ya leo. Huyo mama alipiga nduru, alipiga magoti, akalia. Akaambiwa tena chukua na 1000 ingine. Huyo mama akaanza kulia, akasema hata watoto walifukuzwa. Watoto walikuwa nyumbani. Unaona vile Mungu huwa anafanya mambo yake. Yaani hata mimi nikasikia kuguswa, nikasema wa, na hii si ni imani kuu. Akabarikiwa na 5,000. Baba akaanza kulia pale na kugagaa, akaambiwa Mungu anakupenda sana. Mungu anakupenda, hata usiendelee kulia. Bwana Yesu asifiwe. Yaani saa zingine kumbe ile kidogo niko nayo, wakati nasema wacha nikae nayo, kumbe ndio nafungia baraka nyingi. Yule mama hakuamini, aligaagaa akasema kumbe Mungu unanijua, kumbe Mungu unaniona. Na Yaani hakuwahi chukua 5,000 yani hivi. Yaani umezipata tu 5,000. Bwana Yesu asifiwe. Alimsifu Mungu, alimuinua Mungu. Kwa hivyo kuna mambo mengine unaweza ukayachukulia rahisi, kumbe Mungu hapo hapo ndio anataka kukubariki. Bwana Yesu asifiwe. Hapo hapo ndio Mungu anataka kufanya nini? Kukubariki. Saa zingine hata unasikia kufanya mambo lakini unasema na niko na pesa kidogo, hivi kweli sitaweza. Lakini fanya. Kama unasikia kufanya kitu, fanya. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo hapo Mungu anakufungulia njia. Hapo hapo Mungu anafanya njia. Kwa nini afanye njia? Kwa sababu umejitolea. Kwa sababu yani umefungua moyo wako na ukafanya hilo jambo. Hiyo ni mbegu umepanda. Bwana Yesu asifiwe. Ukisikia kubariki mtu, mbariki. Usifanye moyo wako kuwa mgumu. Maana hiyo ni mbegu unaipanda. Na unapopanda hiyo mbegu, jua ya kwamba utavuna. Na hayo mavuno utayafurahia. Mpendo, Mungu anaponena na wewe, usifanye moyo wako kuwa mgumu. Maanake kuna wakati wa kupanda na kuna wakati wa kuvuna. Lakini watu huwa wanazuilia sana wakati wa kupanda. Hata kuna watu hivi hivi kwa maisha ya kawaida hawezi nunua mbegu. Bwana Yesu asifiwe. Hawezi nunua mbegu. Kwa sababu gani? Anasema hana pesa. Hii pesa ni ya kununua unga nikule. Sasa nitanunua mbegu na nini? Wakati umenunua mbegu na ile mbegu nzuri, utavuna mavuno mazuri. Lakini uko pale unaona vile uko na ya unga peke yake. Na wakati umenunua mbegu, Mungu analeta unga. Bwana Yesu asifiwe. Mnaniangalia? Wakati umenunua mbegu, Mungu analeta unga. Unaweza ukakaa pale useme lakini nikinunua mbegu na nilikuwa natakana ninunue unga. Unajua ukinunua mbegu nzuri utapata mavuno. Na sasa hii wameharibu mbegu kabisa. Usiponunua mbegu unakuta saa zingine haiwezi fanya. Zamani tulikuwa tunapanda mbegu hii ya kawaida, hata unanunua hii ya kusaga unaenda unapanda na inafanya vizuri. Lakini sasa hii inategemea, inaweza ikafanya vizuri ama ifanye vibaya. Kwa hivyo usiwe unafanya moyo wako kuwa mgumu. Bwana Yesu asifiwe. Ukisikia kufanya kitu fanya. Ukisikia kutoa toa. Ukisikia kusaidia mtu saidia. Na usiangalie huyo mtu nikimsaidia yeye atanilipa nini? Nikimsaidia hata hajawahi nisaidia. Bwana Yesu asifiwe. Usiseme hajawahi kusaidia. Panda mbegu imee. Panda mbegu, na ukipanda kwa udongo mzuri italeta mavuno. Bwana Yesu asifiwe.